Maji, safari yetu wakati inaendelea umbali wa kilomita 279, msanii Diamond Platnumz akiwa na wenzake wanahabari na wadau mbalimbali wamefika hapa katika handaki hili namba 2, sehemu ya kutokea wanapaita exit portal, na kuweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inafanyika. Na kama ambavyo unashuhudia mtazamaji, kwa kweli amepata picha pamoja hapo akiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, na amepata maelezo ya kina kuhusiana na ujenzi ulipofikia, kama ambavyo unamuona Diamond Platnumz akiwa hapo na wasanii wenzake, mkurugenzi na wadau wengine mbalimbali. Lakini kazi kubwa mtazamaji mpaka sasa imefanyika, na inaelezwa kwamba sasa hivi kinachofanyika hivi sasa ni kwamba wanamwaga zege, wanamwaga zege pembeni ya zile kuta ama kingo za handaki hili ili liweze kuwa imara, na mara baada ya hapo basi utengenezaji wa tuta utafuata, na kisha mara baada ya hapo utandikaji wa reli kwa maana ya mataruma, kisha reli na treni itaweza kupita ndani ya mlima huu wenye urefu wa mita 690 kutoka usawa wa bahari. Ama kwa hakika kazi inafanyika mtazamaji. Sasa hebu tumsikilize mhandisi ambaye anazungumzia kuhusiana na handaki hili, hadi sasa kazi imefikiaje? Tumsikilize.
Handaki. Kwa hivi sasa kazi inayoendelea humo ndani ni kazi ya uwekaji wa concrete ama zege kwa chini ambayo tunaita blinding concrete, ambapo itafuatiwa na kazi kubwa ya kufanya zege la mwisho ambayo tunaita final line. Mwamba uko aina mbili tu, mwamba daraja la tatu ambao ni wastani na mwamba daraja la nne ambao ni dhaifu kiasi. Kwa hiyo kwenye ambapo mwamba ni dhaifu ilitulazimu kuweka vyuma, nondo na pia kuchapia hiyo aina maalum ya zege ambao tunaita shotcrete. Hiyo sio concrete, hiyo tunaita shotcrete. Na tunapokutana na mwamba daraja la tatu ambao ni mzuri kiasi, huwa hatutumii vyuma kwa sababu mwamba ni mzuri, hivyo tunatumia tu shotcrete kiasi na tunaendelea. Na pia huwa tunafuatilia handaki letu kuangalia kama kuna tatizo lolote linatokea. Muda wote wa ujenzi wa handaki tunafuatilia vipimo vya geotechnical investigation vinaonyesha kwamba handaki halina shida, lipo safe na hatukupata ajali yoyote wakati tunachimba handaki, ambao kikweli ni mafanikio makubwa sana.
Ukiangalia stretch ya kilomita 120 tumepita kwenye mto. Hii tutangia tumeingia Kilosa kule, tutaenda kama kilomita 120 ni mto. Reli yetu hii tunapata shida sana. Sasa hivi tu tuna bahati mvua zijaitika kule Manyara, Iringa, tungekuta hapa kuna mafuriko. Nafikiri kuna maji mnaona. Kwa hiyo tunapita hapa chini ya milima au tunapita kutakuwa na daraja viaduct hapa ambazo zitaingia kwenye mlima unaofuatia. Kwa hiyo hatutapita pembeni ya mto. Zamani walifanya hivyo kwa sababu kutokana na technology, walikuwa wana technology ya kuweza kubomoa. Kwa sababu hii reli imejengwa miaka 120 iliyopita. Kwa hiyo hakuwa na technology ya kuweza kupita kwenye milima. Sasa hivi we have that technology ya kutoboa na kupita chini ya mlima. Kwa maana yake ni kwamba hii treni haitakuwa na matatizo yoyote ya kusema mafuriko yamekuja hatuwezi kwenda. Itakuwa ni all weather. Unaona? Kwa hiyo ndio mantiki hasa kwa nini tunapita juu ya milima badala ya kufuata nini? Kontua. Zamani walifuata kontua za mito kwa sababu teknolojia haikuwepo. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri kwamba ni jambo zuri mkaliona hili kwa Watanzania. Serikali inawekeza pesa nyingi sana. Na sisi kama wasimamizi kwa niaba ya serikali, kazi yetu ni kuonyesha wananchi pesa hiyo ya walipa kodi inaenda wapi. By the way, mpaka sasa hivi hatuna pesa ya mtu yoyote. Ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania ndio inayojenga hapa.